Na wanasema walikuwa watoto wa kuhani mkubwa.
And they were a priest's children.
Haleluya.
Amen.
Na Biblia inasema mapepo yaliwachana chana.
The Bible says that demons fought them and beat them.
Walitoka hapo wakiwa wako uchi
They left that place naked.
na wamekatika katika vidonda.
And they had bruises all over their body.
Pepo zinawauliza, tunamjua Yesu, tunamjua na Paulo, nyinyi ni wanani?
Demons told them, we know Jesus, we know Paul, but who are you?
Haleluya.
Amen.
Ile kundi kidogo na linakuwaka na power ya Mungu.
There's that small team, a group that has the power of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nilikuwa nafuata mchungaji moja,
I was watching this one pastor.
kasema walikuwaka watatu wako wanatembea
He said it was three of them and they were walking.
njiani, wakaona mwenda wazimu mbele yao kule, alikuwa mbali kabisa.
They were walking. They saw a madman in front of them. He was very far from them.
Wakaanja wakapatana, wakasema hizo pepo ziziko mwaule tuzitimue.
They said, let us rebuke those demons that are in that crazy man.
Na wakaanja kuongea kwa siri pole pole tu, kwa jina la Yesu, zile pepo kwa jina la Yesu.
They started to speak to themselves. They were whispering to each other. They were rebuking the demons in that man.
Mwenda wazimu alikuwa iko mbali kabisa.
The crazy man was very far from them.
Sasa wakaangalia na chomoka kwa alikuwa anakuja mbalabala na nje aona hivi.
They saw that he came out where he was and he started to look around.
Haleluya.
Amen.
Kumbe zile pepo zenye ziko muye zimesikia.
All time, the demons that were in him heard them.
Si ulimwengu wa roho, si mpaka yeye asikie sauti.
It's a spiritual realm. It's not up to him to hear the voice.
Wao wanakemea kimoyomoyo, lakini mlimwengu wa roho zimesikia, anasimama hivi.
You may be rebuking it where you are, but the spiritual realm, they hear you.
Walipokuja, walipomkaribia,
When he came, when they approached that madman,
akakuja sasa akasimama mbele zao.
he stood in front of them.
Wakasimama.
He stood.
Anapita wa kwanza, anamkazia macho hivi.
The first pastor passed.
Anaenda kwa pili, anaenda kwa tatu.
He stared at them, the first and second.
Anarudia tena kwa kwanza.
He went back to the first pastor.
Anasema, na wewe huku natukemea na huko mwenzetu.
He said, you too, you're rebuking us when you're our brother.
Haleluya.
Amen.
Na wote walikuwa watatu watumishi wa Mungu.
And they were all three servants of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Story ni ndefu, sitaimaliza.
I won't finish this story.
Sasa huyo mwenda wazimu alipogusa mfuko ya ule akatosha mo kipande ya sigareti.
So the madman, he touched in the pocket of the first pastor, and he had a cigarette.
Kumbe alikuwa anavuta sigara kwa siri. Na wote walikuwa ni watumishi wa Mungu.
The pastor was smoking secretly, but they were all called servants of God.
Haleluya. Sasa mtumishi anasema eti kitu kilichowajia mafikiri tu ni wana wa Skewa.
The servant said, what came to their mind is that the children of the priest,
Wakasema sasa hapa hizi pepo zinatuchana chana na tutakimbia hii tauni tuko uchi.
they say that these demons are going to kill us and will run out of this town naked.
Yaani kila mtu alikamata njia.
Everyone took their own path and ran.
Wote walikimbia wakapotea.
They all ran and disappeared.
Haleluya.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe. Maana mwenda wazimu alitaka kuwararua.
Because the crazy men wanted to tear them apart.
Haleluya.
Amen.
Kundi kidogo inatembea na nguvu za Mungu.
A small group that walks with the power of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Usichange change vitu ya Mungu.
Do not mix godly things.
Kama uko kwa Yesu, uko kwa Yesu.
If you're with Jesus, stay with Jesus.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Ya, naona muda wetu kweli kabisa umeenda.
I see that our time is really going.
Na lazima mambo yote tuyarukeruke tu.
So it's a must that we skip everything.
Haleluya.
Amen.
Basi alama kubwa inayofunga hao watu wa ufalme wa mbinguni, Yesu alitupatia ya kwamba ni upendo.
The greatest sign that closes these people of kingdom of heaven, Jesus told us it's love.
Akasema mtakapopendana nyinyi kwa nyinyi, ndio watu watajua kama mko wanafunzi wangu.
He says when you love one another, then people will know that you are my disciples.
Haleluya.
Amen.
Na Yohana wa kwanza 4:20,
1 John chapter 4 verse 20.
Biblia inatuambia ya kwamba hawezi kumpenda Mungu mwenye hawia muonaka.
The Bible tells us that you cannot love the God that you've never seen.
Kama unataka kumpenda Mungu, penda jirani yako.
If you want to love God, love your neighbor.
Haleluya.
Amen.
Na Mathayo ikasema mpende jirani yako vile unavyojipenda we mwenyewe.
And Matthew says, love your neighbor as you love yourself.
Na kama una upendo ndani mwako, hauna Mungu.
And if you don't have love, you don't have God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Na hii ndio tatizo kwa watu wengi siku ya leo.
And this is the greatest problem to a lot of people these days.
Na niliwaambia kama